Shabash, ni mchana wa karibu katika mwendelezo wa habari zetu za leo, ikiwa ni kutoka Kwetu News 24 Media ambayo inapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na inayokuletea habari za ukweli na za uhakika kutoka kwenye uwanja wa mapambano, ikiwa ni jimboni Kivu ya Kusini na jimboni Kivu ya Kaskazini. Karibu kwa mara nyingine tena msikilizaji, katika habari zetu hizi ambazo zitakueleza matukio mbalimbali ya vita yanayoendelea mashariki mwa DRC. Kama kawaida ni kuombe usubscribe channel yetu, ucomment, utawanye kwa wengine pamoja na kulike ili uendelee kupata habari zetu pale ambapo tutakapozirusha angani. Msikilizaji, tuanzie jimboni Kivu ya Kusini. Hali ya usalama inaendelea kutetereka kabisa baada ya mashambulizi ya siku 3 mfululizo ikihusisha wapiganaji wa Wazalendo na jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC dhidi ya M23 wakishirikiana na jeshi la Rwanda.
Prêt. Mon commandement droite. Nye. Ma. Gardez. Vous. Au centre. Portez. Armée. Immobile. Monsieur le commandant des opérations, le mouvement IPLC et FPLC sont rangés pour vous accueillir et vous rendre les honneurs à l'occasion de votre visite ici à Runingu. Devant vous, le général Degoma.
Ok, merci. Ça va, on peut répondre.
Merci. Armo, pied, repos.
Wewe ndiko sana bana droite na ngai. Landawa, droite na ngai. Komanda, bana boy. Bino pona bino aligné. Ha! Gardez! Vous! Gauche! Gauche! Hatua tatu. Trois pas avant. Marche! Right! Right! Angalia huku. Angalia huku. Repo. Angalia huku. Bora banso. Tout le monde. Aligné. Ha! Angalia kulia. Nyosha mstari. Angalia kulia. Shingo kulia. Gade. Fu. Macho mbele. Centre porté. Armé. Armo. Pied. Repos. Mbote na biso banso. C'est la patrie. Mbote na biso banso. Au service de la patrie. Mbote na biso banso. Tunawashukuru ninyi wote sana hapa. Mimi bananiita Major. Nifunzaka niko diplôme d'état major. Na jina yangu ni Matutu Maungu Papi. Jina yangu ni Major diplôme d'état major Matutu Maungu Papi. Kazi nafanyaka ku axe niko S1 chargé ya opération. Donc mimi ndio angalia maneno vile angalia vita mu territoire mzima ya Uvira. Vita njo kazi yangu, kupanga vita. Na natumiwa kwa mkubwa yangu komanda wa axe opérationnel Uvira Luvungi, na anaitwa colonel diplômé d'état major Bayomba Mahamba Bambe. Ndio mkubwa ananikalia sisi wote, ikuwe majeshi wenye biko mterritoire Uvira, ikuwe bazalendo ba patriote gisi mko pale, ndio mwenye atuongoza sisi wote.
Mimi namsaidia tu mukazi ya kupanga vita kama vile S3, kuorganize majeshi kisi pale na kamata hapa baingie hapa hapa kwa tufanye hivi hapa huyu kwa mkuu fulani, kuorganize majeshi na kuwafundisha instruction, kufundisha majeshi. Ile ndio kazi yangu. Tatu, napanga vita na ndio majeshi na kufundisha basoda discipline militaire, règlement militaire na namna gani jeshi anaweza pigana, akili ya kivita baita Kifaransa tactique de combat. Ndio kazi ya kwangu. Nasaidia mkubwa yangu Colonel Bams, na yeye kwa mkubwa kumzidi ni general commandant region. Kwanza mbele yake kwa secteur mwenye ko Fizi ni Colonel Michel Apopo, na yulu ya sisi wote ni commandant region General Dunia Kasindi, ndio anatuongoza sisi wote hapa Sud Kivu. Lakini territoire ya Uvira ni Colonel Bams Bayomba. Amenituma hapa nifanye nini? Amenituma hapa kumtumana hapa juu ya kwanza kukamata mashida ambayo muko nazo au huku ambayo mkubwa Degoma analetaka kwake juu ya watatua shida zenu, lakini juu ya kuhakikisha ndio mkubwa Bamse alinituma hapa, Colonel Bamse, kusema kama uende kule uone mumacho yako basoda ba patriote bazalendo ni bangapi ambaye iko navo, tuone gisi tunaweza kuwapangia chakula batawezi kuishi namna gani. Mtu jumu mtu anea kuli mtumu wa njala ni shida, waone gisi kani wanaweza kuwapangia chakula na kuwapangia kazi baadaye, jua kumaliza malalamiko kidogo kidogo kwenye batu naishi akosaka shida. Alors jua kumaliza ile kwanza foma kwa shida ya njala, ba jeshi bakule, bazalendo bakule, ba volontaire ya défense de la patrie bakule, benye banongozewa kwa mkubwa General Degoma. Ndio maana niko hapa. Alors bila kuchelewa, tutaendelea na mkubwa Degoma pale kusabia bangapi waishafika hapa, fuatana ile idadi ile tukamata hapa, ndio tusaidia sasa mimi kama vile chargé opération kumuonyesha mkubwa ke voilà basomi ko autant na chakula istahili kubakule musiku ni quantité autant. Maana yake ni quantité autant anapaswa kula leo kusema mwezi mzima fai kuwe autant. Juu kusikuwa tena shida ya njala. Tunasikilizana? Ndio mama major. Tunasikilizana?
Ndio mama major.
Donc ile ndio kazi ya kufanya huko. Wengine wangali munjia wakakuya, ile nibaona. Niye mwisho kufika hapa, wakati batafika nabo mtawafasilia kazi ambayo tuko nayo. Ya muhimu zaidi ni nini? Mimi na wewe tuliingia hii kazi tukamata silaha juu ya kupigania nchi. Sawa vile mimi chargé opération, chargé ya vita, nilikamata silaha, niliingia mujeshi juu ya kusema kama nchi yangu inataka nyang'aniwa. Kwa maana anaonyesha nchi yake. Ni haya. Ndio maana sisi tulihitajika hapa tusaidiane. Na kitu ya tuko fier kuona kama nyie watoto wa nchi, wananchi, watoto wa mgini, mmekubali kuacha makazi zenu, mmekubali muingie mkamate silaha juu ya kupigania nchi yako. Ni kitu moja kwa luwe sana, ni kitu moja kwa shukuru sana. Na ndio maana wakuu wanaona kama watu hawezi endelea kutumika vile na biko na njala, biko na mashida mbalimbali. Ndio maana sema uende wewe kama vile S3 Major Matutu, uende angalia mkubwa General Degoma na majeshi yake, tuone bangapi iko pale, tuone jinsi kuwasaidia na tuone jinsi kuwasaidiana na kazi kule kuvilima, ku moyen et haut plateau. Mkubwa zaidi ya bile jua mission mkubwa atawaambia General Degoma. Hiyo ndio kazi manileta hapa. Bila kuchelewa tutapita na mkubwa pale, tunaenda kusabia moya kwa moya, tujue na ngapi kwa msatu ndio kupeleka rapport kwa kubwa, waone kisi wanapangia.
Vyenye vya kazi. Asante sana. Mashida kama iko, nadhani mkubwa pana vyote kupitia makaratasi, kupitia tunaona kwanza juzi tulikuwa naye kule kwa region. Walikuwa shaonana uso kwa uso na Colonel Bams, komanda Axe, waliongea na njoo kaacha kama nifike hapa kule kubaombea kama nikulitayarisha moja kwa moja, tunaweza kutoka hapa tunaenda fasi fulani fasi fulani kusaidia kazi, tutetee nchi yetu. Haiko vile? Ndio. Na adui wa ndani tutamaliza tu. Kama huko adui wa ndani sherti tutakamatiwa. Tuko tuangalia masura hivi, hatujuani maro. Kama uko adui wa ndani, Mungu atautoa tu. Kama unatia maragi moto, tunachaka maragi ya mingi. Ukitia mai ya mbaya inafanya nini? Inapanda. Maana yake mtu mbaya utamtambua tu. Mungu atatusaidia. Ndio maana kuko watu wa pelelezi, les dirans, watu ya renseignement biko bako nafuata tabia kila mmoja, matendo yake, mwenendo yake, na atakamatiwa tu inshallah. Njoo kazi. Tupendane moja kwa moja, tukamatane mkono, tuungane FARDC, wazalendo, tuko watu mmoja. Tuko na mkubwa tu mmoja, rais mmoja. Ni le président Tshisekedi Tshilombo. Ndio maana tunaongoza sisi wote majeshi yote. Chini yake kuko le général Jules Banza, chef d'état-major général, mnaangalia na wazalendo na FARDC. Kuko pembeni yake ministre ya défense, mwenye anatatua mashida, mabesoin ya majeshi. Na tunashuka vile vile paka makomanda region biko hapa Jean Dunia, komanda secteur, colonel Apoko Michel, komanda axe vile vile bakubwa weko hapa General de Goma. Tusaidiane, tupende nchi yetu. Ndio ya muhimu zaidi.
Mpenzi mtazamaji wa Kwetu News 24, na kusalimu kwa mara nyingine tena kwa wewe ambaye unaendelea kutufuata hapa Kwetu News 24. Tunawashukuru sana kwa upendo wenu na uaminifu wenu. Ninyi ndiyo nguzo yetu, na kazi hii yote tunaifanya kwa ajili yenu ili tuendelee kuwaletea habari za ukweli kwa wakati na zenye muonekano wa juu zaidi. Leo tunakuja kwenu kama familia. Kwetu News 24 inapitia changamoto ya uhaba wa vifaa vya kazi ili kusimama vizuri zaidi. Ndio maana leo tunawaomba mshike mkono chombo chenu. Mchango wako wowote, uwe wa fedha au kifaa cha kazi, utakuwa na maana kubwa sana kwetu. Hakuna kidogo mbele ya nia njema. Ili kutusaidia au kutoa mchango wako, tafadhali angalia namba zetu zilizowekwa hapo chini ya video hii na uwasiliane nasi. Asante sana kwa kuwa nasi na kuendelea kuibeba Kwetu News 24 moyoni.
Msikilizaji wa Kwetu News 24, sina la ziada kufikia hapo. Ni kuombe ikiwa ndo kwanza unakuja kujiunga nasi, usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili uendelea kutupa nguvu na kutupongeza kwa kile ambacho tunaendelea kukufikishia. Asante, uwe na siku njema. Hii ni Kwetu News 24.